Assalamu alaikum wapenzi watazamaji, karibu katika chaneli yangu, na hii video ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza maandazi au mahamri. Kama mnavyoona, nitaweka pakiti moja ya hamira ambayo ni 7 grams, kisha nitaufuatilia na maziwa ambayo ni kikombe kimoja na nusu. Nitakoroga mchanganyiko wangu. Kisha nitaweka iliki ya ambayo nimeigonga kijiko kimoja cha chai. Kisha nitafuatilia na melted butter ambayo ni kijiko viwili vya mezani. Kisha nitaweka kwenye bakuli unga wa ngano vikombe viwili ambao ni sawa na 500 grams ama unga nusu kilo. Na kisha nitaweka, yani main secret ingredient, nitaweka maziwa ya unga vijiko viwili vya mezani. Hii maziwa ya unga yani yasaidia maandazi yako ama mahamri yako yawe soft hadi siku ya pili. So siku ya pili yake ikifika asubuhi, yani bado maandazi yako bado yako soft. So this is the main ingredient guys, msisahau. Kama yani si lazima ba, yani kama wataka mahamri yako siku yake ya pili. Kisha nitaweka sukari, na sukari nimeweka robo kikombe, waweza kuongeza kama wapenda sukari. Kisha nitaukanda unga wangu kama mnavyoona. So guys, hiyo part ya kuchanganya ile mchanganyiko wa maji nilisahau kurecord, nidhania nimerecord lakini sikurecord. So guys, kama mnavyoona nitaendelea kuukanda, na kama we ni mpya guys, karibu katika hii channel yangu, usisahau kusubscribe, bonyeza hilo neno linasema subscribe, kisha bonyeza kwenye kengele ili uwe wa kwanza kufahamishwa ninapopost new video. And to my old subscriber guys, thank you so much. Comment kwenye section, kwenye yani comment section below. Na guys, niko na swali, yani let's engage in the comment section below guys. Wewe wapenda mandazi ama wapenda chapati guys? Kama mimi binafsi yani napenda mahamri. So guys, sema ni kipi upendacho. Na kama mnaona unga wangu niliwacha yani ukae for 1 hour umuke, na mashallah imekuwa ni mara mbili yake. Kisha nitaukata kwenye madonge. So unga kama huu utakupatia ni madonge masita. Ba kama wewe ni wapenda maandazi ndogo ndogo, uweza hata kupata maandazi 10, yani madonge makumi yani. Na mtavifanya vijiduara kama mnavyoona. Kisha nitauacha unga wangu umuke tena mara ya pili yake, na itakuwa ni dakika 10 hadi dakika 15. So hii yani yasaidia unga wako uwe laini zaidi, yani umeelewa? Na mashallah, yani hii waweza ni kunini hii mahamri, mi waweza kuanza business ya kuuza mahamri yani upate riziki yako halali yani. Ya, waweza kufungua ni kigroup chako cha WhatsApp, kisha waambia watu okay, siku hivi na hivi guys, breakfast na nini breakfast, ekeni oda yako mashallah, na yani ukajipatia mipato yako ya halali. So guys, so ukitaka kufuatia hii recipe, kama unataka kufanya unga kilo 1, yani wafanya double the recipe una follow yani. Na mashallah, yani business mtu anaanza kidogo kidogo, huwezi kuanza sasa, unaanza ya WhatsApp, kisha inshallah next time utafungua hoteli yako. Kama mnaona, nitawacha unga umuke yani mara pili yake. Na mashallah, baada ya dakika 15 unga wetu umeumuka. So tutaendelea na next process ambao ni ya kukata mahamri yetu. Na leo mimi yangu nitaufanya kwenye shape ya pembe tatu. Mashallah, mimi napenda hii shape yani. Yani mimi napenda mahamri ambayo iko shape. Kuna zile za circle pia, hiyo yaweza kutry hii recipe na utafanya same, yani utafuata same process yani. Lakini ukifika ile mahali ya kunini, yani utafanya viduara vidogo vidogo, waelewa? Na mashallah nitaukata, kisha nitawacha unga wangu umuke mara ya tatu yake. Na hii mashallah yasaidia yani upate shida, upate tatizo lolote unapofry yani.
So guys, like hii video yangu guys, msubscribe, mshare link ya hii video na marafiki wenzako. Yeah guys, so kama unataka kunisupport na mashallah, unga wetu umeumuka baada ya dakika 10. So tutaanza kufry, na unapo fry make sure yani mafuta yako hujachemka au yani hujakuwa moto sana. Yani mafuta yako ikuwa moto sana, yani itakuharibia mahamri yako, zitapasuka pasuka. Na mashallah kama mnavyoona, so mahamri yangu ikifura tu nitaanza kuturn yani next side yani. Na utaendelea na hii process ya kufry mpaka umalize mahamri zako zote. Kisha kama mnavyoona nitaweka paper towel, yani hinyonye extra oil yani. Mashallah kama mnavyoona tunaendelea na upishi wetu. Na mashallah kama mnavyoona mahamri yetu ndio hivyo inavyofanana. Mashallah mahamri yetu ndio hii kama mnavyoona, mashallah mahamri ready. Yani tu tuangoja kunywa na chai. So guys,